Kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, kama ambavyo mwenyekiti wa kata wa chama hiki cha Mapinduzi amesema, naamini kabisa kwamba wangekuwa wamezagaa wafanyakazi, kwa sababu sioni sababu ya kuwa na kazi watu wachache wako pale, naona kuna watu wachache wako pale, kuna watu wachache wako pale, wakati hizi ni kazi ambazo zinaweza kufanyika kwa pamoja. Lakini vile vile tulisema kwamba kwa mazingira haya ni mazuri, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama yuko hapa, yuko tayari kutoa ulinzi wa masaa 24. Kwa hiyo sioni sababu ya kutoweka umeme na watu wakafanya kazi usiku na mchana. Naomba leo nitoe maelekezo ya mwisho kwa sababu siku itakayofuata nitakuja nimekunja ngumi. Lengo ni kwamba mpate message ambayo nataka, mpate uchungu ambao nataka muelewe kwamba huu mradi tunauhitaji. Huu mradi tunauhitaji. Tunataka tuende kwenye uchaguzi mradi huu ukiwa unaonekana kwa vitendo. Watanzania wanahitaji kuona maji, hawahitaji kuona pasenti. Wanahitaji kuona maji kwenye mabomba, hawahitaji kuona michakato. Na Mheshimiwa Rais ametuwezesha, na mradi huu hauna changamoto ya kifedha. Kwa hiyo niwaombe sana wakandarasi, hakikisheni pamoja na furaha ambayo leo mmenipatia, bado nawaomba ongezeni spidi ili tuhakikishe kwamba mpaka mwezi wa 6 zile civil works zote ziwe zimefanyaje, zimekamilika, ili tuanze zile electromechanical installation, ili sasa huko tunapoenda kutesti mitambo na kadhalika iwe muda ambao una uwezekano kabisa wa kwenda kwenye uchaguzi tukiwa tumekamilisha. Kujenga flocculator, sijui aerator, sijui filter house, chemical house, sijui clear tank water pamoja na mabomba yote yawe yamekamilika. Lakini pia nimeshaelekeza, nimemwelekeza mkandarasi pamoja na mamlaka ya maji wahakikishe kwamba kabla hawajakamilisha ile filter house watengeneze bypass ili waanze kutesti maji kwenye mabomba, ili tuweze kuhakikisha kwamba filter house inapokamilika sasa tunataka kuyapeleka kwa watumiaji, tayari mabomba yetu yatakuwa yameshasafishwa na mabomba yetu yataweza kupeleka maji kwa watumiaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukishafanya hivyo tutakuwa tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Vijiji 19 hapo ikiwemo na kijiji chao.
Population wise.
Population sisi tumekadiria kwa mradi mzima more than watu 600,000. Distribution kama 50 na kuna 30 kule za 76 zitakuwa pamoja na yote, lakini 30 zitakuwa za distribution kwa kule mjini. Hizi nyingine za transmission.
Jina naitwa Paulo Benjamin Isaka, ni mwenyekiti wa kijiji cha Senga ambako mradi huu unaoanzia wa kitaifa unaopitia kwenye miji mingi. Lakini niseme tu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, kwanza nikushukuru kwa nafasi yako ya kipekee. Ulifika, sikumbuki kwamba ni mwezi wa ngapi, kwa ajili ya ukaguzi kwenye mradi huu wa maji, na tumekuwepo pamoja na ziara za chama kata kwa ajili ya kuweza kukagua mradi. Kama alivyosema watangulizi wangu ni kwamba mradi bado uko katika asilimia ndogo, japo tunaambiwa kwamba asilimia karibu 40 imeshakaribia. Tungeomba tu hao wakandarasi wetu waendeleze jitihada kusudi angalau yale malengo mahususi yaliyopangwa kufika Disemba yaweze kukamilika kwa wakati na jamii au taifa liweze kupata maji kupitia miradi miji inayoendelea kupitia mradi huu.
Naitwa Simon Mwebea, ni mwenyekiti CCM kata ya Senga. Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru kwa sababu ya kututembelea, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, ni majuzi, sikumbuki tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi, tulikuwa hapa, tulikuwa tumekuja kutembelea mradi huu. Tulibaini mambo mengi sana ambayo tuliwaomba kwamba wajitahidi, kwa sababu ni kweli tunafukuzana na muda na muda tulioambiwa kwamba wanategemea kukabidhi. Mimi nakaa hapa jirani tu, niko chini mji ule pale, wako chini sana. Mimi ningeomba waongeze vibarua, waongeze shughuli, kwa sababu tudhani kwamba vibarua walionao wanatosha. Maana kweli muda nikiangalia tangu wameanza wako nyuma sana mheshimiwa.
Kwanza tunakuomba utufikishie salamu za upendo na shukrani kwa niaba ya wananchi wa wilaya yetu ya Geita kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutuwezesha, na umeweza kuwasikia hapa Mheshimiwa Diwani na viongozi wetu wa chama wameeleza ni hamu na matamanio ya kupata maji, kwa sababu tayari wameshaona dalili njema za Mheshimiwa Rais kuwezesha upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa hiyo msukumo ambao umekuja kuweka unatupa faraja ya kwamba wananchi wetu wataendelea kupata neema hizi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezileta katika wilaya yetu. Lakini mbili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Tumekuwa tukimwona na yeye akihangaika huku na huku kwa ajili ya kumsaidia kazi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona kazi inavyofanyika.